E bana, mambo vipi?
Poa, za wewe?
Ya, fresh. Karibu sana World Sports 14.
Asante sana.
Nahitaji kujua jina lako, wewe ni nani? Unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Ayubu Daudi Buhunile Mtupoli.
Yeah. Mtupori. Hapo kwenye Mtupori. Kwa nini Mtupori?
Ah, Mtupoli ni jina langu la bahati.
Jina la bahati.
E, kwa sababu nalipenda sana.
Okay.
E,
Naona uko na mpira rafiki yangu.
Mpira ni kitu ambacho nakipenda sana.
Eh, okay.
Ya,
Na tuseme labda wewe upo kwenye masuala ya mpira, si ndio?
ndio, ndio.
Okay. Mpira wako wewe, maisha yako ya mpira ulianzia wapi na ulitaka kufikia level zipi labda?
Okay. Mi maisha yangu ya mpira nimeanzia mkoani Kigoma.
Kigoma.
Kuna timu moja ipo wilayani Kibondo pale ilikuwa inaitwa KK. Ni timu ya walinzi, ilikuwa inajumuisha walinzi ambao wanalinda zile kambi za wakimbizi.
Yeah.
Eh, kwa hiyo wale ndo walionilea na kunikuza.
Ndio.
Baadaye nilipomaliza form 4 ilinibidi nije mjini huku kutafuta fursa ya kucheza mpira kujiendeleza zaidi.
Naam. Yes. Okay.
Baada ya hapo nilipofika Dar es Salaam kuna academy moja ipo Mbagala inaitwa Mbagala Market.
Yeah. Okay.
Kwa sasa hivi inaitwa Jackie Pro Sport Academy ambayo Mbwana Samatta alitokea pale.
Okay.
Kwa sababu nilifuatilia wakaniambia bana, hii academy ni academy ambayo inatoa wachezaji wengi. Niambia kina Sopu wamepitia hapa, kina Hussein Maji Mengi sijui wamepitia hapa, Samatta ametokea hapa.
Yes.
Kwa hiyo ukienda pale unaweza ukafanikiwa.
Naam.
Nikaenda pale nilifanya mazoezi, nilijiunga nao, nilifanya mazoezi karibu miezi 3.
Ndio. Ndio.
Nilifanya miezi 3 pale, kuna changamoto zikawa zimetokea sehemu ambayo nilikuwa nakaa, ikanibidi nisimame kwanza kwa muda.
Ndio.
Mmiliki wa kile kituo akaniambia kwa sasa hivi hauwezi kuendelea na mazoezi kwa sababu hauji mazoezini.
Okay.
Ikanibidi ni stop kwanza, na ikawa mwisho wa kwenda pale Jackie Pro Sport Academy. Kaendelea kucheza timu za mtaani huku na kule. Timu nimepita timu nyingi sana.
Okay.
Nimeenda trial Mtibwa Sugar, nimeenda trial Mwembe Makumbi Zanzibar, Singida Black Stars.
Ndio.
Nilipoenda Mtibwa Sugar nilipambana sana, tulikuwa vijana karibu 1,000 na kitu.
Yes. Okay.
Pale nimepambana, mchujo wa kwanza nilifanikiwa kupita, mchujo wa pili nikabahatika pia kupita, lakini ikatokea changamoto fulani ya masuala ya cheti,
Okay.
cheti cha kuzaliwa ikawa changamoto kwangu. Awadhi Juma akaniambia kwa haiwezekani kujiunga na timu kama hauna cheti husika.
Cheti cha
Kabidi nirudi tena Dar es Salaam. Awadhi Juma akaniambia nichukue namba zake, nikawa nawasiliana naye, kuwasiliana naye kuna mtu akaniunganisha naye ili niweze kwenda Zanzibar kufanya trial Mwembe Makumbi. Nilivyoenda kule pia nikapambana sana, nilipambana lakini sikufanikiwa kubaki pale, ikanibidi tena nirudi Dar es Salaam.
Ndio.
Nimepambana tena pambana, lakini wapi. Nikaenda, kuna trial ilitangazwa Kinesi, ilikuwa ni Singida Black Stars. Pale pia nilienda, nilibahatika kupita, lakini changamoto zikawa ni nyingi.
Ndio. Ni changamoto zipi hizo?
Changamoto ya kwanza wakatuambia kwa sasa hivi TFF wanahitaji kitambulisho cha taifa na ile passport ya kusafiria ile.
Taifa. Yes.
Sasa kwa gharama ya kutafuta ile pasipoti ikawa kwa changamoto kwangu mechi sana.
Okay. Na pale ulipokuwa kwenye academy ni changamoto ipi? Yaani nilitaka kujua ni ipi kwa sababu wakina Samatta nao walipitia machangamoto lakini walipambana, waliendelea. We ni kipi hasa paka kufanya hapa sasa imeshindikana? Ni kitu gani? Maanake hujaniambia ni kitu gani. Wanahitaji kujua pia.
Changamoto Tunazopitia vijana wa mtaani ambao tunatamani kucheza mpira zipo nyingi, isipokuwa zinatofautiana. Umeona? Kuna mwingine anapitia changamoto za mpira tu, yani za maisha yale ya mpira kama kawaida, kwa sababu hamna kazi ambayo haina changamoto. Hata sisi kwenye mpira huku changamoto zipo, lakini changamoto ambazo zinakuja pia kutufanya tushindwe kuendelea kwenye maisha ya mpira hasa vijana wa Kitanzania ni nadhani ni umaskini.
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 Pale mlikuwa mnalipia?
Ya, tulikuwa tunalipia. Kila mwisho wa mwezi lazima ulipie kiasi fulani cha pesa. Kwa hiyo usipolipia zile pesa, kwa sababu ile ni academy Haina mdhamini, inajiendesha yenyewe.
Huruhusiwi.
Na inahitajika inunue mpira, inunue vifaa vya michezo, koni nini. Kwa hiyo ile pia ilinifanya mimi nishindwe kuendelea pale.
Sawa sawa.